Mashabiki wanachotaka ni nini?
Furaha.
Kwanza inatakiwa kama Meja mtu wa football ampongeze engineer kwa sababu anaenda kufanya kazi nyingi kwa maslahi ya klabu. Anakuwa yeye kama unamuona anafanya kazi ya meneja, anafanya ni rais wa klabu. Yote ni kuinufaisha Yanga kwa sababu hivyo vitu vilitokea ndani ya Yanga kabla hajapewa urais na kupewa nafasi ya kugombea. Ni watu wamerahisisha kusiwepo na udanganyifu wa fedha. Unaona hayo mambo ndio yanatusumbua. Mara tajiri hajaweka hela, mara tajiri kalalamika nimepigwa milioni 400. Sasa Yanga likikosewa vile anyoshwe kidole moja, lakini yule anatibu. Mashabiki hakuna tunachokitaka sisi ni timu ifanye vizuri basi. Kwa hiyo engineer anayemkataa akili yake sio nzuri, ana kansa kwenye ubongo, akapimwe Meja.
Anayemkataa engineer.
Anayemkataa engineer akapimwe. Sio kila kitu ubiche tu. Make ana ile kwamba make sisi mashabiki wa Simba na Yanga tuna matatizo. Mimi nawafuatiliaga vizuri miaka sisi tukikosa kombe utasikia ile blender kama ya nyumbani, yani wewe umekosa. Umenielewa?
Kombe kama blender.
Ukikosa unamkosoa mwenzako, yani huyo ni mkosaji. Meja akubali engineer. Ndio tunataka viongozi, hata Simba tupate kiongozi kama yule.
Mngetamani kuwa na kiongozi kama
Anakwenda front kila game yupo na anawatahadharisha wachezaji, mimi ndio nayowalipa. Pesa inatoka kwangu inakuja kwenu. Sasa utakapocheza chini ya kiwango basi simu, kwani kazi yako nini?
Unatamani mngekuwa na kiongozi kama tupate kiongozi kama
Naam. Naam, na engineer amejifunza kwa mtu mmoja marehemu anaitwa Hans Poppe.
Zakaria Hans Poppe. Mungu amrehemu.
Maamuzi kama yale. Maamuzi ambayo sio ya kulemba, sio ya kuongea. Kwa hiyo natamani Simba tukaja tukampata mtu kama yule.
Apaki paki mafuta watu.
Ifanyike kazi, anafanya kazi nzuri. Anafanya kazi kama mwanajeshi. Ndio kazi ya jeshi ile. Sio kwamba yeye anapokwenda, kwa sababu angekuwa anafanya vitu kama hivyo, sema sio anaingilia sio kamati ya usajili, angekuwa anafanya vibaya watu ndio tungemnyoshea mdomo, lakini anafanya vizuri vitu vina, ndio mpe makofi yake.
Apongezwe.
Anaimbania, kwani Meja upigi makofi?
Na Mzee Mwenda, wakati tunazungumza mpaka tumefika huku ni kutokana na ubora ambao Young Africans wameonekana kuwa nao.
Naam.
Jana pia wamefanya rotation, wameonekana kupata ushindi mkubwa licha unaona kina